بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulimalizia katika darsa yetu iliyopita ya risala شروط لا إله إلا الله ونواقض الإسلام. Tulimalizia kuzungumzia masharti ya la ilaha illa Allah, na leo biidhnillahi taala tutaanza kuzungumzia nawaqidh alislam, vitanguo vya Uislamu, waliyadhu billah. Qala الشيخ أبو عبد الله محمد بن سعيد رسلان حفظه الله تعالى: نواقض لا إله إلا الله، vitanguo vya la ilaha illa Allah. قال: وذكر العلماء رحمهم الله في باب حكم المرتد أن المسلم قد يرتد عن دينه، نسأل الله العافية، بأنواع كثيرة من النواقض التي تحل دمه وماله ويكون بها خارجا من الإسلام. ومتاجا wanawavyuoni rahimahumullah katika mlango unaozungumzia nawaqidhul Islam, wamezungumzia kuwa Muislamu huenda akartadi na kuiwacha dini yake, sallallahu alafia, kwa aina nyingi katika aina za vitanguo vya Uislamu. Vitanguo hivi hufanya damu yake ikawa ni halali na mali yake, na kwa kufanya kitanguo katika vitanguo vya Uislamu hutoka katika Uislamu. Na mara nyingi ukariri na kuambia kuwa Uislamu si kabila. Kuna baadhi ya watu kabila yao ni Uislamu, yaani yeye aweza kuswali na wewe akitoa salamu kisha akakuuliza wewe Muislamu, na wewe unswali naye kwa sababu wewe si kabila yake. Wako baadhi ya watu. Uislamu si kabila, mtu yoyote aweza kuwa Muislamu, yoyote, awe mweupe, mwekundu, mweusi, rangi itakayokuwa, kabila atakayokuwa, aweza kuwa Muislamu. Na kuna mambo yakiyafanya Uislamu utakuwa mbali na yeye. Kwa hivyo huwezi wewe kufanya vitanguo vya Uislamu kisha ukakakamaa kuwa bado mimi Muislamu, kwa sababu kwa kitendo chako kama hicho ulichokifanya ambacho cha utanguo Uislamu, ule Uislamu haukukubali tena, wa kukataa, waliyadhu billah. Kwa hivyo Uislamu, mtu aweza kuwa Muislamu, aweza akatoka katika Uislamu. Wa min akhtar an-nawaqidh wa akthariha wuqu'an 10 nawaqidh, na katika vitanguo vya hatari zaidi vya Uislamu, na mara nyingi watu hutumbukia katika vitanguo hivi, ni vitanguo 10. Awaluha, kitanguo cha kwanza cha Uislamu, Ashirku fi ibadati llah, kufanya shirki katika ibada, mtu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Qala subhanahu inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala hasamehi dhambi ya mwenye kumshirikisha ikiwa atakufa nayo bila ya kutubia. Ama madhambi mengine ambayo ni chini ya shirk, huenda akamsamehe anayemtaka na huenda akamadhibu kwa kadri ya dhambi yake, kisha atamtoa amwingize peponi. وقال جل وعلا إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni haramu kwake yeye kuingia peponi, haingii peponi. Wala yadkhuluna aljannata hatta yarija aljamalu fi sammi alkhiyat wakadhalika najzi almujrimin. Hawaingii peponi washirikina na makafiri mpaka labda pengine ngamia akiweza kupita katika tundu ya sindano. Yaweza kupita? Hawezi. Bimaana hawataingia peponi. Wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Kwa hivyo ni haramu kwa mushrik kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii yamaanisha kuwa mwenye kufanya shirki ametoka katika nini? Katika Uislamu, kwa sababu Waislamu wataingia peponi. Wa min dhalika ay min hadha ash-shirk alladhi yanqudhu 'aqd al-islam wa yukhriju min al-milla, katika amali ambazo ni shirk zaingia katika hii shirk ambayo hutangua Uislamu na kumtoa mtu katika mila ya Uislamu, duaul amwat, kuwaomba maiti, walisti'anatu bihim, na kutaka msaada kwa maiti, wanadhru lahum, na kuwafanyia nadhiri, kuwekea nadhiri maiti, wadhabhu lahum, na kuwachinjia maiti. Fakullu dhalika min nawaqidh alislam alazim, vyote hivi ni katika vitanguo vya Uislamu. Na tukisema kuchinjia maiti haimaanishi kuchinjia jini si shirki. Huu ni mfano tu tumepiga. Lakini hata wale ambao huchinjia majini pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, hao ni washirikina, kwa sababu kuchinja ni ibada. Na la kushangaza, wanapoelezewa wengi katika washirikina wanaochinjia siku Allah subhanahu wa ta'ala adilla za waziwazi katika Quran na Sunna, kitu cha kwanza ambacho waweza kukisema ili awaondoe watu katika njia, sema huyu anayezungumza Wahabi. Basi kusema Wahabi ndio ushamshinda, hoja zote ushashinda. Yani kama uko kwenye mashindano, qala Allah wa qala rasuluhu, hoja zile ukitaka kushinda wewe kikwao, sema huyu Wahabi, sema Wahabi, basi kwisha shanguka. Jahala, washirikina wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yake. Na haya yafanywa sana, hata sasa hivi mtaona, si kama washafanya waita itima ya mji, kazunguka na yule ng'ombe, kisha huenda wakamchinja pale Alidina. Hao ni watu wa mji wa kale pale, watu wa bondeni bondeni, sio watu wa kule Old Town ndio wafanya mambo kama haya. Kisha wakachinja yule ng'ombe, wakishamaliza kumchinja wawachinjia majini, kisha wapika supu, wasema kula hapa supu, lakini usiondoke na mfupa. Ukiondoka ondoka wewe tu, na ukiondoka na mfupa utatambua, utakijua hiki ni nini. Haya.
Siyasemi mimi, mwaka jana walijitoa mpaka kwenye mahabari, vyombo vya habari vilikuwa vikiwa hoji wakisema hivyo. Haya maneno yazungumza wazi wazi. Na wao wasema kuwa miji yetu siku hizi tupata tabu kwa sababu mambo haya tumeyawacha ya asili. Na wengine katika jahala, kuna mmoja akazungumza, ni mchawi yule, sijui kama ni mganga mnavyowaita, akaulizwa na haya yanatoka wapi, akasema hata Mwenyezi Mungu asema wa fil bahri sabili. Salala, basi hivi hata kama ni mzuka wewe, aya za Qur'ani pia watakubandika. Haya, hii shuka mji wa kale, wa fil bahri sabili, kwa tena azungumza kwa confidence bwana. Mwenyezi Mungu asema fil bahri sabil, ndio dalili ya kuchinjia majini. Kisha wakishamaliza wachukua lile gunia lile la mifupa na walishona na rangi mbalimbali za vitambara vya rangi nyekundu, nyeusi, nyeupe, kijani, sijui rangi rangi za ajabu ajabu za kichawi chawi na kishirki shirki. Kisha ulichukua lile gunia wakenda baharini wakalibwaga pale, lizame pale, wasema wawapa wazee ada yao. Sasa wakishafanya kitendo kama hiki, wasema ndio watu ubaki nini? Salama. Ndio maana mvua zinkauka hazinyeshi tena, zikinyesha nkuo Allah rehema zake kwa wale wanyama. Wanyama wateseka, Allah awarehemu, wateremshia maji. Lakini kama ni hawa ndio watarajia wateremshiwe mvua, hao hawastahiki. Na kuna wengine wa ajabu waomba mvua kwa kupitia nini? Shirki. Eti walalamika, tunataka tuletewe ng'ombe. Wewe mwenyewe maskini, hata ng'ombe huna wa kununua. Tuletewe ng'ombe ili tuchinjie ule mwitu kule, kuna mlima huo una miti kibao kule sehemu za South Coast. Sema tukichinjia ule mlima basi mambo yetu yote yatakuwa sawa sawa. Yani ufanye shirki Allah akupe unachokitaka. Haihata haihat, liko mbali sana hili. Sisi tukiyazungumza haya mambo mara nyingi husema msione ni mambo ya vituko ambayo hayajafanyika, yapo na yaendelea kufanywa na watu wayafanya. Sasa kuyanyamazia ni kuambia watu kufeni katika shirki mkae milele motoni, makosa. Kwa hivyo kuchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumwekea nadhiri asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuomba maiti, kuomba sanamu, kuomba majini, yote ingia katika shirki inayotangua Uislamu. قال والناقض الثاني من جعل بينه وبين الله وسائط يدعوهم ويسألهم الشفاعة ويتوكل عليهم فهذا قد كفر إجماعا. Mwenye kuweka baina yeye na Allah subhanahu wa ta'ala watu wakati na kati, awaomba na kuwataka shafaa na kuwategemea, huyu amekufuru kwa ijmaa. Wala haitizami mukhalafa ya ghulatu sufia, hawaisabiki hao, maanake maneno yao na Abu Jahl na Abu Lahab yako sawa, hayana tofauti kama mtakavyoona. يقول الله سبحانه وتعالى قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله, muambie e Muhammad, waombeni wale mnaodai pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, la yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ard, hawamiliki hata uzito wa mdudu chungu mbinguni wala ardhini. Taib, basi hawamiliki, ngalau wakiwa na share pia wastahili kupelekewa ibada. Allah asema wama lahum fihima min shirk, na pia hata share pia hawana hata sehemu. Tuseme basi hamiliki istiqlalan. Je, kuna kitu labda ana sehemu labda iwamiliki pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala? Allah iwakanusha. Tayib, basi pia hana share, msaada pia hatoi kidogo, angalau angelikuwa iwasaidia. Allah hapo akasema wama lahu minhum min dhahir, Allah hataki msaada wote kutoka kwao. Na hii aya wanawavyuoni wasema ndiyo imekata shirki katika mizizi yake yote. Hakuna aya katika Quran iliyokata shirki kutoka katika mizizi yake kama hii ya suratu Saba.
Kisha pengine mtu aweza kusema haya nakubali yote, nakubali kuwa hawakuumba chochote, hawamiliki chochote, wala hawana share au sehemu, wala pia hawamsaidii Allah subhanahu wa ta'ala, basi mimi nawataka shafaa. Allah akawajibu wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina lahu. Hata hiyo shafaa mnayoitaka pia hakuna anayeweza kuja kuiomba shafaa isipokuwa yule niliyempa mimi idhini. Sasa wewe ukiomba yule maiti, huwa una guarantee gani kuwa Allah amempa idhini ya kukubali kumkubalia kuombewe shafaa? Umeyatoa wapi ya muongo mkubwa? Kadhabun ashir. وقال سبحانه ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. Usiombe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tad'u min duni Allah, usiombe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, hao maiti wanaomba min duni Allah am hum Allah? Min duni Allah, hawa si Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekataa na kusema wala tad'u min duni Allah, usiombe yoyote yule pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Usidanganywe na shubuhat za makhurafi ukaenda ukaomba maiti. Allah subhanahu wa ta'ala akwambia na Qur'ani iko wazi, wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk, usiombe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Viumbe havikunufaishi wala havikudhuru. Fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin al-mushrikin. Fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin, yani al-mushrikin. Ukifanya hivyo utakuwa umeingia katika nini? Kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Allah akikupata na madhara hakuna anayeweza kukuondolea yale madhara isipokuwa yeye peke yake. Wa in yuridka bikhairin fala radda li fadlihi. Na Allah subhanahu wa ta'ala akikutakia kheri hakuna anayeweza kurudisha fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, ikiwa hili waliamini wewe, vipi utampelekea shida yako asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Na wewe waamini kuwa Allah ndiye mwenye kukuletea madhara akitaka na kukuondolea, na yeye ndiye anayekuletea manufaa akitaka na kukuondolea. Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. Kwa hivyo ni yeye ndio wa kutegemewa peke yake, ikiwa ni yeye ndio mweza wa yote haya subhanahu wa ta'ala. فمن جعل بينه وبين الله وسائط يدعوهم ويسألهم الشفاعة ويتوكل عليهم ويخاف منهم خوف السر فقد كفر إجماعا باتفاق علماء المسلمين. Mwenye kuweka baina yeye na Allah subhanahu wa ta'ala watu wakati na kati awaomba na kuwataka shafaa na kuwategemea na kuwaogopa hofu ya sir, yani hofu ya ibada, basi huyo amekufuru kwa ijmaa ya wanaovyuoni wa Kiislamu. Ama masala ya kumwambia mtu niombee dua ambaye yuko hai, la bas, ile alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam au masahaba walifanya na Mtume sallallahu alaihi wasallam, halikukatazwa kisheria kuwa mtu amwombea ndugu yake Muislamu. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Hii haiingii hapa. Ama baada ya kufa hakuna tena alaka, yule sasa ashaondoka, huwezi mfananisha na hii. الناقض الثالث من لم يكفر المشركين أو شك في كفرهم أو صحح مذهبهم. Yule ambaye hata wakufurisha washirikina au akashuku katika kufuru yao au akasahihisha madhehebu yao, na huu ni mwovu zaidi, anayesahihisha madhehebu yao na kuyafanya ya sawa, fa innahu yakfur, huyo atakufuru. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min duni llahi kafarna bikum وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. Muna kiigizo chema, muna mfano mzuri kwa Ibrahim alayhi salam na wale waliokuwa pamoja na yeye katika waumini, walipowaambia watu wao, sisi tuko mbali na nyinyi, tumejitenga na nyinyi na vile mnavyoviabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, tumewakanusha na kuwakataa, na uadui umeanza baina yetu sisi na nyinyi na chuki abadan, mpaka mtakapomwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, msimshirikishe na chochote. Kwa hivyo moja kwa moja kwamba kafarna bikum, wakaweka wazi msimamo wao kuwa wale ni washirikina kufar na sisi ni waumini, hatuwezi kuwa pamoja mpaka ile siku ambayo watakubali kuja katika tauhid. وقال سبحانه يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. Allah akatukataza kuchukulia mayahudi na manasara ni vipenzi vyetu. Baadhum awliya'u ba'd, wao wapendana wao kwa wao. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, mwenye kufanya tawalli akawapenda kwa ajili ya dini yao, basi huyu ni katika wao. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hawaongoi watu madhalim, washirikina na makafiri. وقال صلى الله عليه وسلم من قال لا إله إلا الله وكفر بما يعبد من دون الله حرم ماله ودمه وحسابه على الله، أخرجه مسلم. Mwenye kutamka la ilaha illa Allah na akakufuru kila kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu itakuwa ni haramu kuikaribia mali yake na damu yake, na tutamchukulia kama vile anavyodhihirisha hisabu yake iko kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haijuzu mtu kukataa kuwakufurisha washirikina au kushuku katika ukafiri wao. Na hili wakati mwingine huingia vijana mashabiki wa mipira hawa, yani yule mchezaji ampenda. Kumbuka kuna mmoja akaambiwa huyu mchezaji fulani ni kafiri. Ah, si kafiri bwana, yule Mkristo. Ah, sasa Mkristo nani? Innal ladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikin. Allah amewaita nani? Kuffar. ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. Allah سمانين kuhusu watu, ulaika humul kafiruna haqqan, hawa ndio makafiri haswa. Tukwambia si kafiri yule. Haya, tusitukadirie ni mnasara. Haya, mnasara ni nani? Muislamu. Watu wachunge. Ndio maana akataja hapa mwanzo kuwa watu wengi waingia katika hivi vitanguo bila wao wengine kujijua. Kaingia katika vitanguo hivi, hatari kubwa sana. Na hapa kuna umuhimu wa Muislamu kuyajua haya ili ajiepushe nayo. Na ndio maana Qur'ani ikayazungumza kwa ukina sana na kuyaweka wazi. Kwa hivyo hivi ni vitanguo vitatu katika vinavyotangua Uislamu, na biidhnillahi taala tutaendelea kuvitaja mpaka kufikia 10 katika darasa zitakazokuja insha Allahu taala. Kwa hivyo tumeona kitanguo cha kwanza kumshirikisha Allah katika ibada. Cha pili tukataja kuweka watu wakati na kati baina wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, wawaomba na kuwategemea kama wanavyofanya wale wanaomba maiti. Tukazungumzia na kitanguo cha tatu, yule asiwakufurisha washirikina au akawa na shaka juu ya ukafiri wao au akasahihisha madhehebu yao, huyo atakufuru kwa ijma'. Wallahu ta'ala a'lam. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yu'allimana ma yanfa'una wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.